Kwa sababu katika kiwanja kilichokuwa kigumu katika mechi za Young Africans Sports Club kilikuwa ni hiki.
Isamuhyo hiki.
Hiki ni cha Isamuhyo. Kwa Yanga, yani michezo kwa Yanga kilikuwa ni hiki kiwanja.
Hiki
Na yani tulikuwa tuje kupata goli Yani hata mara moja, yani ni sare ya bila bila.
ya kushinda hapa.
Lakini kwa surprise ya kwanza tumeanza na Simba tukapata goli 2-2 hapa. Tukatoka 2-2 tukasema kwamba huu uwanja tunauweza. Uwanja tunauweza, ni halali yetu. Tukasema kwamba si nani TFF amepanga tukutane na JKT hapa. Tunakuja tumejipanga. Kwa hiyo wana Yanga African Sports Club tulitoka nyumbani tukiwa tumejipanga kusema kwamba tunaenda kukutana na timu ngumu, timu ambayo kwamba inakuaga ishikiki kwenye uwanja wake, na tunaenda kutoka na ushindi. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeibuka na ushindi wa goli 2-2.
Bwana, haikuwa rahisi, nilishuhudia mkondo wa kwanza, goli la kwanza vijana walipata kujifunga, lakini goli la pili Mudathir Yahya Abbas alikamilisha pasi nzuri ya Pacome Zouzoua. Mnasemaje wananchi, mnaiona ile project ambayo aliitibua Dodoma Jiji sasa imekwenda kupatikana kwenye viwanja vya mazoezi?
Yani hapo hapo ndo watu yani niseme wana Yanga ndo wapate kuelewa kwamba mchezo ni mpira wa makosa, kwamba unapokosea lazima kitu kitokee, kwamba Mwamnyeto alikosea na kweli akajiadhibu, lakini tuseme kwamba lakini sasa vile vitendo vilivyotokea kwenye na alikosea akajiadhibu, na tuseme kwamba yote kwa yote wameona kwamba mpira ni mchezo wa makosa, na kwamba na wenyewe wamekosea wamejiadhibu wenyewe.
Mwamnyeto alikosea
Kwa hiyo unasema kwamba unapokuwa unacheza mpira usitegemee kusema kwamba unataka kufunga tu, na kwamba hata kukosea unaweza ukajifunga vile vile. Kwa hiyo sisi wana Yanga kama wanayanga sisi tulimsamehe pale pale. Yaani kama wanayanga baada ya Dodoma Jiji mpira kuisha tukamsamehe Mwamnyeto pale pale, hatukuendelea tena na lawama.
Mkamsamehe pale
pale pale mpira baada ya mpira kuisha, kwamba yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Na ndo haya yameshaanza kutokea kwamba watu wanajifunga. Bwana Kijila alijifunga mechi na Yanga na Simba.
Hapo.
Nani yule pale alijifunga na Fountain Gate? Nani anaitwa yule wa Simba? Chasambi. Kwa ni kawaida. Ni kawaida. Kwa hiyo unaposema kwamba mpira ni mchezo wa makosa, makosa yenyewe ndo kama haya. Usifikiri labda makosa ni kujikwaa uanguke, hapana.
Bwana, tuzungumzie ubora wa Young Africans baada ya mchezo wa hii leo. Pengine kuna dalili zozote na taa yoyote ambayo imewashwa na Young Africans na mnaona kuna mnaelekea kwenye ile nchi yenu ya ahadi ambayo mliipanga msimu huu?
Na imani kwamba bosi wetu kashaongea akasema kwamba Yanga bingwa, mimi nani nibishe? Kwa hiyo mimi ni kutimiza tu na kushikilia msumari pale pale alipougongelea. Kwa hiyo kina maana kwamba GSM amesema Yanga bingwa, Yanga ni bingwa, kwa sababu ukiangalia ladha ya NBC tunayo sisi, ladha ya CRDB tunayo sisi. Kwa hiyo kuiachia kwa kiurahisi rahisi ni kwamba ni jambo ambalo haliwezekaniki. Sisi Yanga Afrika tutatetea ubingwa mpaka mwisho, yani tutashikilia hili tone, litashikiliwa mpaka mwisho. Ili tone tutalishikilia mpaka mwisho.
Baada ya
Sio kwamba Yanga Afrika unapokuwa unaona kabisa kwamba mechi zimebaki 6 au 7, kila mechi kwetu sisi ni fainali.
Lakini mnaona magoli ya Chama huko?
Magoli Yamefanyaje?
ya Chama Clatous.
Yamefanyaje?
Chama.
Yamefanyaje?
Chama
Yamefanyaje?
Kuna ile kona Na saizi wametangaza.
kama ipi? Wametangazaje?
Wamesema.
Nisikilize.
Twende taratibu basi.
Magoli ya nafasi ya pili watajifurahisha wao. Lakini mimi nafurahisha magoli ya kuchukua ubingwa, kwa sababu nataka nikuulize swali. Hivi lile goli la Chama linazidi la Zimbwe pale KMC?
Ngoja kwanza. Subiri bwana, subiri wa sikia mzee.
Yaani kuna magoli
Kuna Chama alifunga Yanga.
Na ya, ile pale ni kwamba ningeona ni kitu cha ajabu wangeondoka na pointi 3.
Kuna Chama
Ningeona goli la ajabu. Lakini kwa sababu mechi ilienda sare.
CNN. Na msemaji wao kuna magoli mengine yanakuja.
CNN Huyo huyo msemaji kwamba ni mnafiki kwanza, msemaji ni mnafiki, si ndio alisema kwamba Chama na wafelisha kwenye
Mzee wa machupa ongea kifootball, subiri.
Ngoja kwanza Kiwale. Kugombana tu bora kugombana mpaka Kiwale. Kiwale.
Nini?
Ahmed Ally alisema kwamba Chama wameona na wafelisha katika mashindano ya klabu bingwa. Au hakuongea?
Kuteleza sio kuanguka. Na ulimi hauna mfupa. Subiri, subiri. Chama, magoli ya Chama. Cha kwanza atakao ujue magoli mazuri yote.
Jifunike shuka kwanza.
Hamna shida. Magoli mazuri yote yanatoka Simba. Magoli mazuri yote na magoli bora. Kumbuka kuna mtu anaitwa Sako alifunga magoli mazuri yote. Sasa Chama amefungulia kufunga magoli mazuri. Lile goli alofunga Chama, nenda kalitafuta kwenye football duniani. Hakuna
bwana wewe.
Hakuna. Goli la vile watu wanapiga acrobatic.
Lakini ile goli ya Chama ni amegeuka na mpira.
Msikie kwanza huyu ndugu yako anasema.
Nisikize mimi sawa, nisikize mimi sawa.
Sikiliza huyu Abishi.
Tena navua kofia yangu sawa, navaa nisikize vizuri sawa.
Ah, usivue usivue, inamaanisha kuna magoli usivue.
Hakuna mchezaji mimi ninayemkubali ile misimu minne unachukua Simba kama Chama.
Ah, subiri wewe nifuate kule nje nikupela.
Yaani wewe umesema
Unasema?
Hakuna mchezaji ninayemkubali ile misimu minne wanachukua ubingwa Simba kama Chama.
Basi.
Alipokuja Yanga, nisikize, mi Yanga, hata ndoa yangu ina shida, ina matatizo sawa.
Wewe unabisha nini basi?
Nikija Yanga hapa huwa na enjoy sana, yaani ndoa yangu inakaa safi.
Hapo mkeo anakuzingua.
Yaani nikija hapa na ndoa yangu inakaa safi, hata tendo la ndoa nalifanya vizuri
Sasa basi
alafu
sawa.
basi.
Chama
Ila kuhusu Chama hazungumzii ovyo.
Sawa.
Chama anajua,
Hebu piga makofi kwanza.
Chama
Chama anajua, Chama anajua, Chama anajua, Chama anajua, kashafanya mengi Simba.
Kaka piga makofi, piga na makofi. Umemsikia? Chama? Chama Basi, basi.
Chama kashafanya mengi Simba.
Basi.
Napiga magoti, napiga magoti. Chama anajua. Sawa. Tangu akiwa Simba Chama, mimi namkubali sana Chama. Sawa.
Ndio.
Chama anajua.
Basi, basi, basi.
Oa, mimi natokea Madale Mbopo. Sawa. Natokea Mbopo.
Madale.
Sawa.
Ila anajua.
Chama Chama anajua.
Chama Basi inuka.
Chama anajua.
Basi.
Na ndio maana Yanga alipomsajili nikasema tumepata mtu. Sawa. Ila kuna kipindi tukamdharau.
Fitna. Fitna.
Sawa. Tukampeleka aende si wapi Singida.
Singida.
Sio kweli. Chama ilikuwa sio kwenda Singida. Sawa.
Chama.
Chama ilikuwa sio kwenda Singida, sawa.
Singida.
Ila Simba wenyewe wakamulika jicho lao, wakaona kabisa Chama anarudi nyumbani.
Anafaa. Basi, basi.
Chama karudi nyumbani, sawa.
Basi, kainuka.
Chama karudi nyumbani.
Nyumbani.
Baada ya kurudi nyumbani, uwanja wa Samuel, wewe mulika uwanja. Uwanja mulika. Mulika uwanja. Mulika uwanja, sawa. Uwanja muona huu. Uwanja muona huu.
Basi.
Goli lile kule.
Basi.
Goli lile kule.
Basi.
Chama kafunga goli, inawezekana ikawa ndio goli bora katika ligi kuu ya Tanzania.
La duniani. Sawa.
Yaani ni kwamba
Kapinduka kitaka.
Basi, inuka kaka. Ah, subiri basi kaka.
Unawaambia nini wale wanaombeza Chama, mashabiki wa Yanga?
Kitambulisho cha Yanga hichi, mi Yanga.
Unawaambia mashabiki wa Yanga wanaombeza.
Ah, mimi labda nawaambia wa Yanga sawa, tusimbeze Chama.
Basi, basi.
Anayejua anajua. Chama anajua. Pacome anajua. Chama anajua, Pacome anajua.
Basi.
Ila uwezo wa Chama bado bado mkubwa.
Basi, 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 jamani.
Uwezo wa Chama bado, tulisema amezeeka. Chama tulisema
Mimi nataka nimuulize
ameisha, lakini Chama bado hajaisha.
nani?
Chama bado yule yule.
Kutoka na nani?
Chama nachompendea mimi ndani ya boksi. Jamani, nisikizeni vizuri.
Sawa.
Chama nachompendea mimi magoli yanayokosa kosa Dube hawa. Ninaumia mimi. Ninaumia mimi. Ninaumia Ninaumia mimi.
Basi basi.
Ninaumia mimi. Ninaumia. Haya magoli yanakosa kosa Dube hawa. Dube ashamzoea magolikipa. Magolikipa ashamzoea Dube. Akiipata anapiga moja kwa moja. Akiipata anapiga moja kwa moja. Chama akipiga moja kwa moja ya kwanza, ya pili anajua kipa ashamzoea.
Basi basi.
Kipa nafanyaje? Nafinya.
Basi.
Nafinya.